Rose na ndugu zako muweze kusogea hapa mbele madhabahuni. Mtakapofika hapa mtakuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, mnayo nafasi ya kusema yale yaliyo moyoni mwenu kwa ajili ya kanisa. Mtakapokuwa mmesema hayo, basi tutaomba mtusaidie kutupa jibu la marehemu Askofu Dr. Gertrude Rwakatare. Yeye alikuwa nani? Kwa nini dunia imehamasika? Kwa nini watu wanalia mpaka sasa madhabahuni? Huyu mama alikuwa nani? Basi mtatusaidia kutupa hilo jibu. Lakini sasa hivi karibuni madhabahuni. Kazi ya kwanza, yale ambayo pengine Mungu ameweka ndani yenu ya kusema na kanisa, mtaanza hayo wote mtasema, alafu baadaye mtatutengulia hicho kitendawili ambacho sisi hatukijui. Karibuni madhabahuni. Kanisa, naomba tuwapigie makofi. Naomba tuwapigie makofi watoto wa mama, familia ya mama. Hali kadhalika ninayo furaha sana kumwona Gertrude Rwakatare Junior ambaye muda wote alikuwa anakaa madhabahuni na mama, na yeye yuko mahali hapa. Shangilie Bwana Yesu. Jina lipo. Karibu. Karibu sana Rose.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Rose Rwakatare. Mimi ni binti pekee wa marehemu Dr. Gertrude Rwakatare na mimi ndiye firstborn wa familia hii. Bwana asifiwe sana. Siku hii ya leo sio siku ya majonzi. Actually ni siku ya kumkumbuka mama yetu mpendwa Dr. Gertrude Rwakatare, na tujue je, alikuwa ni nani? Kwetu sisi kama familia tutaongelea alikuwa ni nani na mengine mengi juu yake. Bwana asifiwe. Wasifu wa marehemu Mheshimiwa Askofu Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare. Marehemu Mheshimiwa Askofu Gertrude Pangalile Rwakatare alikuwa ni nani? Marehemu Mheshimiwa Askofu Dr. Gertrude Rwakatare alikuwa ni mama wa Tanzania, mzalendo na mama wa maendeleo, mwenye kumheshimu kila mtu pasipo kujali hali au uwezo wake. Alikuwa mama mwenye bidii kubwa ya kufanya kazi. Alikuwa mbunifu wa mambo mengi na mwenye uthubutu wa kufanya mambo yasiyowezekana. Hivyo watu wengi walimuita Simba Jike au the Lioness. Alizaliwa tarehe 31 mwezi wa 12 mnamo mwaka 1950 katika kijiji cha Mgeta kule Ifakara, Morogoro. Mama huyu Mheshimiwa Askofu Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare alikuwa ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto 8 ya Mzee Bernard Pangalile Liengi na Mama Cecilia Elias Ngamogwa ambaye yuko hapa na sisi. Marehemu Askofu Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare alikuwa ni msomi wa ngazi ya shahada aliyoipata katika chuo kikuu cha Moody Bible Institute kule Chicago, Illinois, Marekani mnamo mwaka 1988 katika fani ya sayansi ya jamii ya theolojia na mawasiliano ya jamii, Bachelor's of Arts in Theology and Mass Communication. Masomo mengine aliyowahi kusoma ni stashahada ya utawala, Public Management, aliyoipata mwaka 1975 katika chuo cha North London Polytechnic kule Uingereza. Hali kadhalika aliwahi kusoma chuo cha Leri Tabora ambapo alipata stashahada certificate ya utawala mwaka 1972. Maisha yake. Wakati wa uhai wake, marehemu Mheshimiwa Askofu Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare aliwagusa watu wengi kwa kutoa huduma mbalimbali, zaidi sana alipoanzisha huduma za kijamii iitwayo Mission to the Needy mwaka 1989 mara baada ya kutoka masomoni Marekani. Huduma hii ya Mission to the Needy iliwalenga watu mbalimbali wa imani na itikadi mbalimbali waliokuwa wahitaji, kwa mfano wajane, yatima, wasiojiweza, akina mama, kwa kuwapa mitaji midogo midogo ili kuendesha maisha yao, ikiwamo pamoja na kuwategemeza wachungaji na wake zao. Maisha ya mama huyu yalikuwa maisha ya huruma na mtoaji wa mali zake kusaidia watu. Aidha, alianzisha huduma nyingine iitwayo Women for Christ Alliance Walker ili kuwafikia wanawake wengi kwa kuwaunganisha katika vikundi vidogo vidogo na kuwafundisha ujasiriamali ili waweze kujitegemea na kuhudumia familia zao. Alijitahidi kutoa mitaji midogo midogo kama mbegu ili baada ya mafunzo waanzishe biashara zao na kujua kuzisimamia. Vile vile mama huyu aliwahi kuwalipia madeni wafungwa waliokuwa wamefungwa kwa ajili ya kushindwa kulipa faini. Sheria iliwapeleka magerezani. Kwa kuona huruma, mama huyu aliingilia kati na kuwalipia faini hizo zote walizotakiwa kulipa. Waliokuwa wamefungwa wakawekwa huru. Jambo hili limfanya mwenyekiti wa Parole Tanzania Bwana Augustine Lyatonga Mrema kuja kanisani hapa na kumpongeza. Ajira na utumishi. Mheshimiwa Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare aliwahi kuajiriwa Mamlaka ya Bandari akiwa afisa utumishi na meneja uajiri kati ya mwaka 1970 mpaka hadi 1983. Mwaka 89 hadi 93 alikuwa mwenyekiti wa jumuiya ya Pan African Christian Women Assembly. Huduma kwa jamii. Marehemu Mheshimiwa Askofu Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare alikuwa Mtanzania wa kwanza mwanamke kuanzisha shule binafsi za kimataifa zenye kutumia mtaala wa Kiingereza kufundishia zinazoitwa St. Mary's International Schools ambazo zimesambazwa nchi nzima. Shule hizi zimeweza kuleta mapinduzi makubwa na mchango mkubwa wa kuelimisha watoto wa Kitanzania kutokana na mtaala wake wa Kiingereza. Shule hizi zimeanzia madarasa ya awali, msingi, sekondari hadi chuo. Zimeweza kutoa wahitimu wengi kuingia vyuo vya kati na vyuo vikuu. Huduma ya kiroho. Marehemu Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare aliishi maisha ya kiroho tangu ampe Bwana Yesu maisha yake mwaka 76, ambapo mchungaji wake mlezi wa kiroho alikuwa ni mchungaji Titus Mkama wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Ilala. Marehemu Askofu Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare alianzisha kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God mwaka 1988. Huduma hii ilianzia nyumbani kwake Mikocheni B na baada ya hapo kuhamia kwenye madarasa ya shule ya msingi ya Ushindi hapa Mikocheni B akiwa na washirika wachache tu. Huduma ya Injili ilikuwa kutokana na umahiri wake wa kutoa neno la Mungu, nguvu ya Mungu na uponyaji, na watu wengi kufunguliwa katika vifungo vyao kutokana na upendo binafsi wa mama huyu. Kanisa likakua na kuwa na washirika wengi zaidi ya 2000. Upanuzi wa makanisa. Marehemu Mheshimiwa Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare aliweza kupanua huduma ya kanisa na kujenga na kufungua makanisa mengine hapa nchini Tanzania kama vile Glory Temple Tabata, hapo yupo mchungaji Mwaipiana. Kuna Breakthrough Assemblies of God Boko, ambako yuko mchungaji Simtovu. Mlima wa Moto Geza Ulole, ambako yuko mchungaji Dickson Masima. Mlima wa Moto Bunju B, ambapo yupo mchungaji Sebastian Kimario. Mlima wa Moto Mbagala, ambapo kutafunguliwa hivi karibuni. Mlima wa Moto Morogoro nako kutafunguliwa hivi karibuni. Mlima wa Moto Dodoma na Nyanda za Juu ya Kusini, ambapo yuko askofu wetu Silvanus Komba. Huduma hizi zote ziliwezesha kuvishawishi vyuo vikuu vingi vya nje ya nchi kuweza kutambua jitihada zake na mchango wake kwa jamii na kumtunukia shahada nyingi za uzamifu zinazojulikana kama PhD kama ifuatavyo. Ya kwanza, Chuo Kikuu cha Vision International Romana, California, Marekani kilimtunukia shahada ya uzamivu PhD ya Doctor of Divinity in Community Development mwaka 2004. Chuo Kikuu cha Teamwork International Martinsville, Virginia cha Afrika Kusini kilimtunukia shahada ya uzamivu PhD of Doctor of Divinity in Christian Education mwaka 2004. Chuo Kikuu cha United Graduate College and Seminary cha Marekani kilimtunukia shahada ya Global Leadership Award mwaka 2010. Huduma zingine alizozifanya marehemu Askofu Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare ni uanzishwaji wa redio ya Kikristo ya Praise Power Radio Station mwaka 2004. Television ya Ebeneza ambayo itakuwa hewani hivi karibuni, muda sio mrefu. Pia kutoa mafunzo ya semina kuimarisha ndoa za Watanzania kwa kutumia Marriage Revival Dinner Party ambayo hufanyika kila mwaka mwezi Machi, akiwa na imani kuwa inawezekana kuishi na mke au mume wa ujana wako maisha yenu yote. Huduma ya Shilo Tanzania ambayo huisha maisha ya kiroho kwa Watanzania wote. Huduma hii hufanyika mwezi Disemba kila mwaka. Uzoefu wa kisiasa. Marehemu Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na alitumika ndani ya chama chake kama ifuatavyo. Mwaka 2005 alikuwa ni mwangalizi wa idara ya wanawake ya wilaya. Mwaka 2007 aliteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Tanzania CCM viti maalum, ambapo alitumika katika bunge hadi mwaka 2010. Katika kipindi hiki chote alichaguliwa kuwa kwenye kamati ya maendeleo ya jamii ya Bunge la Tanzania. Mwaka 2010 hadi mwaka 2015 alichaguliwa kuwa mbunge wa kamati ya huduma za jamii ya Bunge la Tanzania. Oh, sorry. Mwaka 2017 hadi 2020 aliteuliwa kwa mara nyingine tena kuwa mbunge wa viti maalum CCM, nafasi ambayo ameitumikia kwenye bunge hadi umauti ulipompata tarehe 20 mwezi wa Aprili mwaka 2020. Maisha ya kifamilia. Marehemu Mheshimiwa Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare alifunga ndoa na Bwana Kenneth John Rwakatare mwaka 71 na akabahatika kuzaa watoto wanne, binti mmoja ndiye mzaliwa wa kwanza na akapata watoto wengine wa kiume watatu.
Marehemu ameacha watoto wanne na wajukuu 9. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutupa mama huyu aliyekuwa mwema sana kwetu, kwa kanisa la Mlima wa Moto na kwa jamii nzima ya Watanzania. Mama amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Baada ya hayo amewekewa taji ya haki ambayo Bwana mwenye haki atampa siku ile. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Amen.